Tumemkuta amepigwa panga la sehemu ya moyo na kisu kama kitu kikali kiliingia kikamchoma.
Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo jijini Arusha katika mtaa wa Longdong, kata ya Sokon 1, ambapo tumefika hapa mara baada ya kupata taarifa ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Maulidi Rajabu ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 na kuendelea. Amekutwa amefariki dunia barabarani mara baada ya kuchomwa visu zaidi ya viwili katika eneo la mbavu pamoja na moyo. Inaelezwa kwamba alitoka katika moja ya chumba cha wageni katika eneo hili kwa lengo la kupata huduma ya chumba, lakini baadaye alipokikagua hakuridhika nacho, na ndipo alipotoka majira hayo ya saa 8 za usiku na kesho yake asubuhi kukuta mwili katika mazingira haya. Tumefika hapa kuzungumza na wahudumu katika eneo hilo, tumezungumza na wananchi, madereva bodaboda, lakini pia tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu kuhusiana na tukio hilo na namna ambavyo matukio mengine ya uhalifu yamekuwa yakitokea katika eneo hili. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Naitwa Maureen, ni mhudumu wa Miami. Siku ya tukio, huyu mwenzangu alipigiwa simu. Ilikuwa ni mida ya saa 7 kasoro usiku. Alivyopigiwa simu na mteja, akatoka kuwafungulia. Alivyotoka kuwafungulia, walikuwa watatu, wakaka wawili na mdada mmoja. Lakini alivyowafungulia akampa rumu huyo mmoja mwenye mwenza. Huyo ambaye hana mwenza alimuonyesha chumba pia. Alivyomuonyesha chumba akawa hajakipenda kile chumba. Ndio ikawa hivyo, akamwambia basi mimi sijakipenda hichi chumba. Akamtoa nje, akaomba atoke. Akamwambia naomba nifungulie geti nitoke tu. Alivyotoka basi sijajua ameelekea wapi. Ila tulivyoamka asubuhi, taarifa tulizokutana nazo ni kwamba kuna mtu kauliwa hapa mwisho wa fensi. Basi kwa baadaye mimi nikaelekea nyumbani kwangu. Bosi wangu akanipigia simu kwamba yule mtu aliouliwa ametoka hapa, ni yule aliotoka hapa usiku. Basi nikaja, tukawa tunasikia tu tetesi ameuliwa hapo mwisho wa fensi na vibaka. Kwa kiukweli kimetuathiri sana hili tukio, na tunaomba jeshi la polisi liingilie kati, maana hawa vibaka wenyewe tunaishi nao, wapo mtaani na wapo tu kweli wanatutishia, ila tunaomba ulinzi tu uimarike. Ukipita mida ya saa 1 unakutana nao wanakutishia, hey dada, toa ulichonacho, utafanyaje? Ili kujinusuru unatoa ulichonacho, basi utakuwa unaachiliwa huru. Ndio hivyo. Yaani kama huna mtu wa bodaboda huwezi kutoka hapa ndani ukaenda kwako, kwa sababu vibaka ni wengi mtaa huu. Lakini ndio hivyo watu wanawanyamazia, ila si tunaomba jeshi la polisi liingilie kati litusaidie. Uhalifu ni mwingi mno mtaa huu, na kweli tumechoka.
Naitwa Rebeka. Hiyo juzi usiku alikuja huyo kaka na rafiki yake, nikawapokea, wakaingia. Yule kaka alikuwa na mtu wake, akachukua chumba kingine nikampa. Huyo alobaki, kuna chumba kilikuwepo kimoja, nikampeleka kwenye hicho chumba, akakiangalia akasema hajakipenda. Nikamwambia sawa kama hujakipenda. Akaniambia basi mimi naomba niondoke. Nikamwambia sawa, nikamfungulia geti akaondoka. Yaani baada ya kutoka, maana mimi sikusikia chochote, nilirudi kulala. Asubuhi ndo nikasikia watu, yani sentesi tu kwa watu wanasema kwamba kuna kijana ameuliwa huko. Mimi nikasema kwa kweli jamani sijui kinachoendelea.
Ndio mwisho wa siku nasikia ni yeye.
Mimi naitwa Ramadhani Mbaga, shina namba 114. Juzi saa 10 sungusungu walikuja kunitafuta, wakaambia kuna tukio limetokea hapo barabarani. Tukaamka tukaenda kwenye tukio. Kufika kweli tulikuta kuna kijana amefariki. Tukapiga simu polisi, polisi wakaja. Walipomfunua kumcheki hatumjui. Basi tukachukua taratibu wa kumpakia kwenye gari. Kesho yake ndo maskari wakaja hapa, ndo wakafanya upelelezi, tukaambiwa huyo jamaa ni dereva, alikuwa amekuja kwenye nyumba ya wageni hapo Miami. Alipokuja hapo Miami ndo akakosa chumba. Wakati anaenda sasa nyumbani kwake ndo tukio likamkuta hapo barabarani. Lakini hatujui kwamba tukio limefanyika na ni mtu gani kamfanyia hilo tukio. Ndo tulichokijua hicho.
Mwili mlikuta ukiwa na majeraha gani na gani?
Tumemkuta amepigwa panga la sehemu ya moyo na kisu kama kitu kikali kiliingia kikamchoma. Na hajapiga kelele. Tukaenda hapo sheli kuulizia kwamba si hamjasikia hizi kelele, akasema hawajasikia. Na kwamba hajapiga hata kelele huyu jamaa. Maana hicho kisu kilikuwa kikali, maana unaweza uingize mkono kwenye hilo hapo alipopigwa hiyo panga.
Na ukimwangalia kwa nakadiria kama miaka mingapi hivi mtu?
Kama 35, 37. Sasa tulivyoulizia jana ndo tukaambiwa alikuwa dereva. Dereva magari makubwa.
Ni mwananchi wa mtaa wako?
Hapana. Hapana. Yaani alikuwa kama mgeni tu. Na anasikia anakujaga mara kwa mara hapo kwenye hiyo baa hapo. Ndo akitoka safarini anakuja kulala hapo.
Matukio kama haya yapoje kwenye eneo hili?
Ile eneo letu lina matukio makubwa sana. Watu kupigwa visu. Watu wanajeruhiwa sana sana tu. Na ni katika hii barabara hii na ile pale. Hata ila ulinzi watu sasa hivi wanagoma hata kutoa kwa sababu matukio yamekuwa mengi.
Wewe kama balozi sasa kushirikiana na mwenyekiti wa mtaa mnafanya nini?
Na ndio hiyo sasa hivi tunataka tuitishe kikao cha wananchi ili tutatue hili tatizo kwamba linakuja kila mara kwa mara pamoja na polisi. Maana hata jana usiku walikuwepo hapa polisi.
Kuna wengine washawahi kujeruhiwa huko nyuma labda?
Wengi, wengi sana. Mmoja hapo hata mimi nilishajeruhiwa.
Ilikuwaje? Tusimulie.
Nilikuwa napiga rangi, mwenyekiti akanipigia simu, njoo hapo ofisini. Nafika hapo mtoni nakuta kijana anampiga mtoto, anataka kumtumbukiza mtoni. Ile kutaka kumuokoa yule mtoto sasa akakimbia yule jamaa, nikamchukua yule mtoto nyumbani wapi, ile nageuka nyuma nipigwa jiwe la hapa, naanguka chini lingine nikashonwa nyuzi 8. Hata juzi kati hapa haina wiki mbili kuna kijana naye kapigwa panga la hapa. Mpaka sasa hivi majeraha bado hajapona.
Kwa majina naitwa Asumani Hashimu, kwa jina maarufu Harmonize. Mimi ni mtunza nidhamu wa mwisho wa fensi. Matukio ambayo yanatokea hapa kwenye huu mtaa ni mengi zaidi, lakini tuseme tu ni watu kama vile wanaficha uhalifu. Kama huyo mtu ambaye ametobolewa kisu pale, maana mimi nafunga kazi saa 3 kamili za usiku na kuamka hapa naamka saa 2 au saa 1:30. Sasa nimekuja hapa asubuhi ya juzi, sema ni ya juzi, nikaambiwa kuna maiti imekutwa imelala pale, lakini sijamjua mtu ni mtu wa umri wa miaka mingapi. Kwa hiyo nimekuta tu aliowahi asubuhi na ananiambia kama ni mtu ambaye ana makamu wa kiutu uzima kama miaka 32 na basi. Lakini kwenye mtaa wetu huku nako pia kuna wahalifu hapa na pale, vijana wanachoma watu visu huku mtaani, watu wanaficha watoto wao. Lakini pia huu uongozi ambao sasa hivi uko sasa hivi au mwenyekiti ambao tuko naye kwa sasa hivi Sisi hata hatumjui, maana hajawahi hata kuweka vikao vya bodaboda. Tumjue hata mwenyekiti kwenye mtaa huu ni upi, hatuwezi kumjua mpaka sasa hivi hatumjui. Hata sura yake hatujui, tunamjua yule mwanzoni ambaye alikuwa ni Ibrahimu Mkurunzi, maana alikuwa karibu na sisi sana, alikuwa mara kwa mara pia anakuwa na sisi, lakini wa sasa hivi huyu hatumjui hata jina lake. Mimi sasa hivi ukiniambia mwenyekiti wangu ndani sijui jina lake. Maana hata nikikutana njiani simjui. Kwa hiyo matukio hapa mtaani kwetu sisi ni mengi, lakini watu kila mmoja anaficha kwenye moyo wake kwamba kumtaja mtu fulani fulani anawaza. Mimi naona kubwa zaidi ni kwamba tu wenyekiti wa mtaa na makamanda wa sungusungu wasio wanaficha watu, wafanye kazi kama kazi, kwa sababu kwa sungusungu sisi tunalipa kila mwisho wa mwezi shilingi 1000, lakini wanakaa kimya, wanaona wahalifu wabishana nao, lakini wanataka kuja wakamata siku ambayo matukio, na bado kwa matukio yenyewe hayo yakitokea wanaogopa, hawakamati wabishana nao. Sasa tunashinda kuelewa sungusungu wana maana gani kwenye mtaa wetu, alakuwa wao wenyewe binafsi hapo serious na kazi zao, kwa sababu sio kwamba wanafanya kazi za bure na wanalipwa. Kwa hiyo nataka sisi hapa ni mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wake na balozi wake wakae kidete kwa pamoja, waingie mtaa kwa mtaa, kwa kila hata kwa mwezi angalau hata mara tatu, inaweza ikasaidia, kwa sababu waizi sio kwamba wapo, wachoma visu wapo, lakini watu wanafichwa. Sisi kama wajumbe au sisi ambao ni maraia wa mtaa, kuwataja tuna pia sisi tunaogopa, kama mwenyekiti kama masungusungu wenyewe wanaogopa, sisi hapa tuseme kama nani? Lazima tuwe kidogo sisi ni wapole. Kwa hiyo kubwa hili ni kwamba tunachokiomba ni mwenyekiti wa mtaa tumjue pia zaidi, aweke vikao vya bodaboda tumjue kwenye mtaa wetu wa Longdong, lakini pia akae na wasungusungu wake pia nao waondoe hofu ya uoga, sababu tunawaamini wao kama makamanda. Wakiona waizi wakamate, wawapeleke polisi, wasio wanamaliza kinyumbani nyumbani tu, inakuwa haipendezi.
Jina naitwa Ramadhani Juma. Matukio yanatokea sana ni mengi, sio moja. Matukio kama watu wamechomwa visu saa mara nyingi. Kipindi hata mimi nilikuwa nafanya kijiwe changu kilikuwa ni hiki. Hata kuna mama mmoja alishaipigwa kisu hapa hivi, ilikuwa saa 1. Kwa mida saa moja, saa moja hivi. Watu wamejifunika, alafu ni watu tu tukasikia tu kukunga, tunapiga hata hivi tunafuatilia, tujaona vijana walivyopita. Watu wakasema tu vijana wamepita sasa hivi hapa hapa. Tuseme kwamba ni vijana ambao wanajulikana mtaa huu. Umeona? Alichomwa kisu kwenye ile kona moja pale. Alikatwa kwenye vidole na kisu, bahati mbaya alikuwa anataka kuchomwa kwenye kwapa hivi. Alikuwa mama mmoja alikuwa anakaa nani maeneo ya Ngaramtoni kule. Alikuwa amekuja kwenye shughuli zake tu hivi. Mimi ndo nikamchukua nikamsaidia nikampeleka mpaka wapi Ngaramtoni. Nilipeleka akaenda kukata pesiri, ndo nikamnyosha nikampeleka mpaka nani Ngaramtoni kwa Idi kule.
Kwa majina naitwa Gerald Gaspar Saitoti, mwenyekiti mtaa wa Longdong. Ni kweli kuna mtu alikutwa ameuawa maeneo ya Sheli Mpya hapo Shinda, lakini kwa namna moja ama nyingine walinzi walipita usiku kama saa 8. Baada ya kufika walikuta huyo mtu ameuawa hapo, amechomwa visu. Baadaye walinipa taarifa, nikawasiliana na mtendaji wangu wa kata, lakini pia mtendaji wa kata akatoa taarifa kwa polisi kata, na baadaye polisi wakafika wakamchukua mtuhumiwa, eti yule mwili wa aliyechomwa visu, basi akapelekwa polisi kwa utaratibu au kadiri ilivyo kwa nafasi yao.